Sasa unajua dem labda tu ni massage kichwa na shoulders, siwezi massage. Majamaa huwanga wanamasajiwa kwa kifua na shoulders.
Challenges ni kama gani kwa hii kazi?
Kukatiwa na wababas.
Unakatiwa na wababa, wezi hurumia mtoto kao.
Okay, ni ile tu kidogo alafu mtu anakuambia ameshindwa kusimama kwa kiti.
Hi guys, welcome to our YouTube channel Reality Spark Media. Kitu ya kwanza before uendelee kuwatch, subscribe, comment, share and like. Pia usisahau kufollow page yetu pale Facebook @KitooSmartKE. So leo tuko hapa Kahawa West Roundabout, hiyo barabara ya kuteremka ukiingia Farmers Inn ama sijui ni Farmers Joyce. By that tumekaa hapa na mrembo, mnamuona tu ana smile, mrembo mzuri, mrembo anapendeza. By that anapendeza, hadi mimi nimeona anapendeza, hadi akicheka tu apenda asipenda anapendeza. By that mimi simjui kwa majina, yeye mwenyewe atatuambia anajiita nani na ni nini haswa yeye anafanya. Tutajua mengi kumhusu. By the way, unaitwa nani?
Flozie.
Anaitwa Flozie. Flozie, uko tu na jina moja ama uko na jina ingine?
Florence Macharia.
Florence Macharia. Mimi naitwa Kitoo. Si jina poa ama?
Iko sawa.
Iko poa. By the way, mimi niko hapa leo kukufanyia interview kidogo. Naona unafanya kazi poa, niko kwa kazi yako. By the way, kazi inapendeza. By the way, sijui mwenyewe utawaambia unafanya kazi gani hapa, unaifanya aje, juu mimi sijui kazi yako.
Nafanya kazi ya shampoo.
Unajua watu wengi wanafikiria shampoo, hata mimi nilifikirianga sijui shampoo ni nini. Unaweza waambia shampoo ni nini kwanza?
Kufanya massage, kuosha.
Ya kufanya massage, kuosha. Unaona unasema unafanya massage unaosha. Unajua watu wengi wanafikiria watakuja uwaoshe. Kuosha nini? Kuosha mtu, kuosha nini by the way?
Like ukimaliza kunyolewa, tunakuosha kichwa alafu unafanywa massage.
Wewe ndio unafanya massage. Hii massage unafanyia pesa ngapi?
200.
Massage peke yake ni 200.
Massage plus kunyolewa ni 200.
Massage plus kunyolewa ni 200. Okay, by the way, hii kazi umefanya kwa muda upi?
2 years.
2 years. For now saizi uko na miaka ngapi?
Miaka yangu ama miaka ya job?
Miaka yako ya job ni 2 years, alafu yako ni ngapi?
23.
Oh, 23 years. Hii kazi inalipa? Hii kazi inalipa? Ni rent unatoa hapa? Chakula hapa? Hii urembo yote unatoa hapa?
Hii ni ya God.
Oh, ni ya code. Okay, anyway, by the way tunaendelea kufanya hii kazi venye unaifanya by the way. Juu kuna maybe watu wanataka kufanyiwa massage, kuna wenye wanakuita private, kuna wengine wanakuja kwa kazi. Maybe kuna challenges unapitia kwa hii kazi ama hakuna challenges unapitia, lakini lazima kukuwe na challenges, si ndio? Sa tukianza tu na challenges before tukuje pale pazuri, by the challenges ni kama gani kwa hii kazi?
Kukatiwa na wababas.
Unakatiwa na baba, wezi hurumia mtoto kaa huyu. Baba hao kama miaka ngapi hivi ndo wanakukatia sana?
Si wababas, wababa, wababa.
Wababa kaa mimi ama mi si mbaba? Si unajua wababa, so mi ni mbaba ama bado sijafikia kuwa mbaba?
Bado.
Mi bado na unaona ndevu inamea kwani ama
Wababas, watu naweza ita guka ama dad.
okay, kama dadi watu wamegrow sana hata hawawezi kuhurumia, si ndio? Kwa hii kazi venye unafanya mostly ni age gani unafanya sana? Age wewe mwenyewe juu lazima kuna age, ni age gani upenda wafanyie massage? Wewe mwenyewe unapenda age gani ama ni age gani uingie hapa sana?
Wababas huingia sana. Hao ndio wanapendanga massage sana.
Ah, wadogo hawaingii.
Wanaingia?
So unaona baba wanaingia jueni, wanakuja juu yako ama wanakuja juu ya kazi venyewe mwenyewe unaona?
Si wanakuja juu ya massage.
Lakini kuna macustomers wako specific. Kwa hiyo macustomers wako juu unasema ni wababas wanaingia, wanakulipa aje? Kuna ka extra commission kana kujia juu ama wanakulipa exactly?
Kuna commission.
Kana kujia juu, hiyo ni yako si ya boss, si ndio? Hapa sasa boss unamlipa kisiku, kazi ni yako ama umeandikwa?
Si nimeandikwa.
Umeandikwa. So kwa hii kazi venye inaendelea, unasema kuna wababazi wanakuja, kuna hivi mtu ambaye kuita private job, maybe saa hizi akikwambia ukimalizia kazi nitafute maybe tufanye kazi ingine jioni, ama mtu amewahi kuita kwake kando kuhusu kazi, ama mtu amewahi after kazi akafurahishwa na wewe akakuita kwake, kitu kayo.
Yeah.
Wamewahi kuita mara mingi. Wanakusema wanakuita juu ya kazi ama stories zingine wanaleta.
Wengine huitana juu ya job, wengine huitana juu ya stories zingine.
Sasa kwa wale wenye wanakuitana juu ya job, ukifika huko ni job specific ama wana change story?
Job.
Job na wenye wanakuita story zingine.
Siendi.
Aya, umeenda ukajipata mtu amekuitia story ingine lakini ushafika kazini.
Na wewe unajuangaje ni story ingine? Juu kama haujafika huko kajua ni story ingine, wewe ujuaje huyu ameniitia story ingine, huyu ameniitia job?
Si mimi hukuangalia. Okay, siwezi enda kama sikujui vizuri. So kama nakujua ndio nitakuja.
Oh, sasa hizo ni disadvantage. Umeipitia hali gani ngumu kwa hii kazi ukafanya hapa nimemess, ama hii kitu imeniuma kwa hii kazi, ama imekupeleka vibaya ikakupea stress, ni kama gani?
Kulose clients.
Clients ulilose aje? Ulimkosea ama ulilose aje?
Juu nilikosa kufanya kitu alikuwa anataka.
Akaenda kabisa ama alirudi?
Akaenda.
Hajawahi rudi tena? Hiyo ni kitu gani alitaka hukumfanyia?
Si ni kitu yenye haihusikani na job.
Yeye alikuwa na biashara zingine. Haya, so kama hizo ndo unapitia, lakini hizi challenge wewe unazi overcome aje? Hizo challenges kama hizo negative effect huwa una overcome aje?
Some zingine huanga na overcome through prayers.
Maanisha umeokoka. Tukimaliza hapa unatuombea kwa kamera, si ndio? Tujue umeokoka. Okay, so tukuje positive impacts. Hii kazi inakusaidia aje? Ama ni nini mbona unapenda hii kazi?
Juu ni profession yangu.
Umesomea miaka kaa ngapi hivi, ama ni ile tu ulizaliwa ukaona usomee wiki mbili uingie?
No, nilisomea for one year.
Pia wazazi wako wanajua unafanya hii kazi? Uko na boyfriend?
Eh.
Really?
Yeah, I do have a boyfriend.
Anajua unafanya hii kazi? Juu kazi yako unakaa ukipapaza papaza watu hivi hivi, yeye hufurahia ama yeye hukuuliza story mob?
Eh, si anajua, akinipenda si alinipata tu hapa.
In case ya kukataze kufanya hii kazi, what will you do?
Nothing. I'll just stop.
Utaachana nayo? Eh? Utaachana na kazi juu yake?
For as long as ataweza kunifeed.
Akikufeed alafu utaachana na kazi?
Na nilipie bills zangu.
Okay, sasa so far unakaa na nani? Juu unasema kazi inalipa, unakaa na huyo jamaa ama unajikalisha through this job, ama for now unaekwa na nani ama unakaa na nani ama unajieka?
I do pay my own bills. I do pay my rent. Yeah, I do pay my own bills.
Oh, juu ya hii kazi. Saa hujaniambia sasa positive impacts kwa hii kazi. Vitu zenye zinakufurahisha kwa hii kazi ama imewahi kuletea nini ama mbona unaipenda, vitu kaa hizo.
Naipenda juu ni profession yangu.
Hivyo tu juu professional yako. Mtu mwenye kwa mfano mtu mwenye anatamani kufanya kazi kama hii yako, juu maybe kuna wenye wanasumbuliwa ama kuna wengine wanatamani kuifanya ama it's like wanasomea. We unaweza waambia aje madem kaa wewe huko nje, unaweza wafanyia aje?
Naweza waambia tu iko na challenges na kila mtu anakuanga na ways zake za kuzi overcome. Lakini ni job poa.
Ni job poa. So kando na hiyo kazi nitakuuliza swali lingine ndo tukuje tukisummarize. Mademu kuja kwa hii kazi pia wanataka massage?
Eh, lakini sasa unajua dem siwezi massage unless amasajiwe na chali.
Hapo ndo nataka niulize. Wewe nao unapenda kumassage demu ama chali?
Mi siwezi massage dem aje.
Sasa si uko kazi, hiyo siku mademu wamekuja kaa wanne, si ndio Mr. Director? Director wangu ni Viki leo ndo mnaona kamera haitingiki na iko stable. Sauti inakuja kwa upoa. Mademu wamekuja kaa wasita kwa kazi. Hujaona jamaa since morning ni mademu wanaingia. Kwa wale macustomers hakuna jamaa amekuja. Wote tu ni mademu. Utaja kufanya kazi kwa sababu ni mademu?
Sasa unajua dem labda tu ni massage kichwa na shoulders, siwezi massage place ingine.
Hawa watu wengine hukuja wewe unawamasaji wapi na wapi. Sasa hapo ndo story inaanza kuingia ndani. Juu maybe kichwa, juu mtu amenyoa. Tulianza tukisema unanyoa, unafanya massage, unaosha mtu. Lakini venye naona ni kama story inaanza kuingia ndani pole pole. Au mademu maybe ni kichwa na shoulders. Au wengine wao unawamasaji wapi na wapi sasa au majamaa.
Majamaa huanga wanamasajiwa kwa kifua na shoulders na kichwa.
Director ona mimi naanza kukafeel kwa kifua, kwa kichwa na shoulder. Hizo alafu okay. Madam, sasa nataka ni umai massage mtu kasikia huyu mtu amechange feelings. Aziko kwa massage tena zimeingia kwingine.
Zangu ama zake.
Zake sasa.
Eh, it happens. Mara mingi hiyo happen.
Unaona massage imepita sasa kiwango.
Okay, ni ile tu kidogo alafu mtu anakuambia ameshindwa kusimama kwa kiti.
Sasa unamwambianga afanye nini?
Si anapambana na hali yake sasa, si ametaka massage.
Wow, anapambana na mtu amepiga nduru. Juu kuna mwingine aliniambia ati watu wanapiga nduru. Mai massage mtu akapiga nduru hapa.
Hapa hapana.
Hapa hapana. Aya, wewe umai massage mtu ukajipata feelings zako zimeenda?
Ah, mi siko huko, mi sinafanya job yangu.
Ama huwezi tuambia, maybe huwezi tuambia, tuwezi feel free. No, hakuna mtu ametuona, si tuko tu mimi na wewe na huyu mjamaa. Hakuna mtu ametuona. Umewahi?
Ah, like hapana.
Wewe hujaijipata umeenda. Sasa hiyo hali huwa wana handle aje? Unaachilia mtu hivyo ama anapoa alafu unaendelea?
Sasa unajua inalingananga pia na mentality yako. Kama mentality yako iko hapo, uta definitely haitakuwa poa kwako.
So mimi ndakuja full massage ni pesa ngapi?
2000.
Mimi hiyo full inafanyikia tu hapa ama
Tuko na room.
huku nyuma ama wapi? Kesho nikuje saa ngapi? Niambie kesho uko free saa ngapi nikujie massage?
Job, kama ni job nakuanga free anytime.
Job nikuja masaa yoyote, lakini mimi ndazurura mchana mchana alafu mimi ndakuja ya jioni.
Haina shida, bora usikuje usiku sana.
Sitakuja usiku sana le, kesho naingia massage direct. Viki nakujia full director wangu, usinikataze kesho. Ukiona nimepotea nikiwa peke yangu jua niko huku. Okay, by that nataka sasa uadvertise kazi yako kivyako. We mwenyewe nitakupea dakika moja ujiongeleshe. Before aongee, by that keep on subscribing to our YouTube channel, comment, like and share. Kama show inaenda venye inaenda, mnaweza tukomentia pale chini mtuambie inaendaje. Kama mnataka changes, tunaweza leta hizo changes. Leo sijatembea na Jojo, niko peke yangu na director wangu Viki. By the way, wacha demo advertise kazi yake, alafu utaanza kutuambia kazi iko wapi, unapatikanaje, kama uko na social media zako utaachilia namba ya simu na kila kitu, si ndio? Okay, tuanze.
Job iko hapa Raunda, hapa place inaitwa inaitangwa aje?
Raunda wapi kwanza? Juu kuna watu wenye wanaocha wajui Raunda. Raunda ni mingi by the.
Raunda ukienda njia ya Farmer's Choice, before ufike kwa gate ya kwanza ya Farmer's Choice.
Hapa Kahawa West opposite Pambazuko, si ndio?
Exactly. Social media najitanga Keti Flozy. In quotes Flozy.
Flozi, unaweza uko na TikTok?
Not really.
Unaweza maybe mtu anaweza kutafuta kwa phone number ama number ndo huwezi peana.
Namba hapana.
Huwezi peana namba ya kazi. So hao watu wakutafuta wapi? Juu umepeana social media ni Facebook peke yake.
Facebook.
Sasa mumtafute pale Facebook at what?
Flozy Flozy Keti.
Flozi Keti, kazi iko Kahawa West, roundabout nje ya kuingia wapi? Farmers Choice opposite Pambazuko, si ndio? Demu anafanya kazi mzuri na anafanya kazi poa na ametuambia kazi yake iko poa. By the kama hauja subscribe bado stories zinakuja, keep on subscribing to our YouTube channel Reality Spark Media. Now we say we are out na tumesema asante sana kwa kufanyia interview na kwa kutukubali tukufanyie interview. By the way, umebarikiwe na ubarikiwe. Sawa? You take care.
Will.
Sawa, Mr. Director, cut off.